Hapo ikafika kipindi mpaka namaliza kidato cha 4. Pale sasa niliona kabisa kwamba maisha yangu hayako kwenye elimu ila yako kwenye football. Na nafikiri hapo ndo nilizama moja kwa moja. Nikianzia kwenye ligi za madaraja ya chini kabisa. Yapo, nilianza kucheza timu moja inaitwa Kimbangulile, nikacheza pale. Ni huko kwa mtaani kwetu. Ya, nikacheza pale then ikaja tu kama bahati, kunajua kwenye sehemu yoyote ya mtaani walio wengi kuna watu ambao huwa wanafuatilia na wanaangalia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ilitokea tu kama nani, kuna mtu alinifuata akaniambia, bwana unataka kucheza mpira? Nikamwambia ndio nataka kucheza mpira. Akaniambia basi sawa, mimi nitakupeleka kuna sehemu uende ukajaribu, pengine unaweza ukawafaa kwa namna moja au nyingine. Kweli hapo ndo nilikuangukia timu moja inaitwa Mbagala Market ambayo ni African Lyon kwa sasa. Ya, ile timu ni ya Mbagala na niliangukia hapo baada ya msaada wa yule jamaa alivyoniambia, bwana nataka nikupeleke sehemu kama kweli una nia ya kucheza mpira, kwa sababu naamini kwamba kwa hapa ulipo sasa hivi unacheza mpira kama kujifurahisha, lakini inaweza ikawa ni kazi endapo utakuwa na nia nayo. Kweli safari ilianzia pale, nikajiunga na timu ambayo ilikuwa iko kidogo imesogea kwenye madaraja tofauti na niliyokuwa nacheza. Nikapata nafasi ya kucheza hata ligi ya wilaya, ligi daraja la tatu, na Mungu alijalia kwa kweli, kwa sababu ile timu kidogo ilikuwa ina future endelevu, basi ndo niliweza kuondoka nayo kutoka ligi ya wilaya, ligi ya kanda. Kuna kipindi fulani kama una kumbukumbu madaraja yalikuwa yamefutwa, na mimi nafikiri ndo nilipita njia hiyo, na kwa sababu timu ilikuwa ina future na muendelezo wake ulikuwa ni mzuri, basi niliweza kutoka na timu ile mpaka nikajikuta niko Premier League.
Tuunganishe hapo kwenye safari yako, timu ulizopita mpaka hapa.
Naam. Timu nilizopita kutokea hapo kwenye Premier League mpaka wakati naingia Premier League ya African Lyon, nilikaa pale kwa misimu minne. Ya, bahati mbaya timu ile ilishuka daraja. Baada ya kushuka, wakati najiandaa kucheza ligi daraja la kwanza, kuna timu moja ya jeshi Mgambo Shooting ilikuwa imepanda daraja, na wale jamaa walinitafuta mimi mwenyewe. Ya, wakaniambia bwana, sisi tumevutiwa na huduma yako na tunakuhitaji. Kwa kweli sikuwa na namna, kwa sababu ukiangalia kipindi hicho ku maintain ile status ya Premier League ilikuwa ni kazi ngumu kidogo. Sikuwa na namna. Moja kwa moja siku sita nikajiunga nao, nikacheza pale napo kwa misimu mitatu. Ya, baada ya pale tena kwa bahati mbaya tena ile timu ilishuka tena daraja. Watu wa Tanzania Prisons waliniona nao wakani approach vile vile, wakaniambia bwana, tunavutiwa na huduma yako. Nikasema basi sio swala, sio kesi. Nikajiunga nao pia vile vile. Nikacheza pale, bahati mbaya nilicheza kwa msimu mmoja peke yake, nikaondoka, nikaenda Mbeya City, nikakaa kwa misimu miwili, then ndo niko hapa Kinondoni Manispaa. Kitu ambacho kinanifanya yani kinachagizwa na yale mafanikio yake, nafikiri ni kuendelea kujituma zaidi na kuendelea kufanya kazi kwa bidii kama ambavyo yeye anafanya, kama ambavyo yeye alikuwa akifanya. Yaani kuna vitu vingi sana vya kuiga kwake, japokuwa yeye ni mdogo kiumri, lakini kuna vitu vingi sana vya kuiga kwake. Kwa sababu katika umri mdogo sana, lakini alishakuwa tayari amesha achieve na unaona kabisa kwamba hiki ni kipaji cha tofauti kabisa. Kitu ambacho sikuwahi kuhitaji yeye anifanyie ni hicho. Yaani sikuwahi kuhitaji support yake yoyote ya kusema kwamba ngoja nikushike mkono nikupeleke sehemu. Yaani ni kitu ambacho mimi nilikikataa mapema sana. Naweza nikakupa siri moja ambayo watu wengi walikuwa hawaijui. Mwaka 2011 Simba wanamfuata Mbwana. Moja ya masharti ambayo aliyatoa Simba, alisema kwamba mimi nataka nisajiliwe Simba nikiwa na ndugu yangu. Lakini mimi nilikataa. Na nilikuwa na sababu hivyo. Baada ya yeye kunicheki akaniambia bwana, kuna issue moja ya Simba. Simba wamenifuata wananihitaji, lakini mimi siwezi kwenda bila ya wewe. Mimi nilimwambia big no. Yaani kwamba Siwezi kuandamana na wewe huko kwa sababu mimi nafikiri malengo yao wao ni wewe, sio mimi. Na tunacheza ligi moja. Nafikiri kama wangekuwa wanania na mimi pia, basi hata mimi wangenifuata. Lakini wamekufuata wewe na wewe hilo ni pendekezo lako. Sasa pengine wanaweza wakakubaliana na pendekezo lako, lakini mimi nisiwe na wakati mzuri hapo. Kwa hiyo mimi nakupa baraka zangu, wewe nenda tu.
Wanapokuwa ndugu wawili wanacheza kwenye ligi moja, huwaga kitu kinachowavutia watu wengi sana kuona pale siku wanapokutana uwanjani wakiwa kwenye timu tofauti. Na mimi nishawahi kukutana wewe na Samatta mkiwa katika ligi. Kuna moment gani ambayo mnaikumbuka?
Mimi naweza kusema moment ambazo nazikumbuka ni mbili. Kwa bahati mbaya au nzuri tumekutana kwenye mechi moja tu, tukiwa tuko sehemu tofauti. Yeye akiwa Simba, mimi nikiwa African Lyon. Moment ambazo nazikumbuka sana, moment ya kwanza haikuwa ya kupendeza kidogo kwa sababu alifanyiwa faulu alafu yule mtu bahati mbaya alimwangukia akamkanyaga mkono. Mimi ile kitu iliniuma sana. Lakini moment ya pili nayo pia vile vile ambayo naweza kusema ni mbaya kwangu kwa sababu lilitokea tukio lingine la yeye alipasiwa mpira akiwa katikati ya uwanja na mtu wa kwanza kufika pale kuuchaji ule mpira nilikuwa ni mimi. Lakini nikakuta nimeshachelewa,